Wadau mbalimbali pia wana maswali ya kuhoji kwamba mbona kuna taarifa pia inaelezwa na uongozi wa timu ya Asiki kwamba kuna ofa pia ya klabu ya soka ya Simba. Tuweke wazi kwenye eneo hili kama meneja wa habari ndani ya klabu ya soka ya Simba.
Hatuhusiki na hiyo barua, hatujaandika sisi hiyo barua na haijatoka kwetu sisi hiyo barua. Kwa hiyo walioieneza, wanaoisambaza wao wanafahamu kwa nini wanafanya hivyo, lakini sisi kama Simba hatuhusiki na chochote juu ya hiyo barua, na ndio maana tukawaeleza mashabiki wetu ya kwamba hiyo barua si ya ukweli na ipuuzwe.
Lakini kama klabu ya soka ya Simba mmewasilisha ofa kwa ajili ya mchezaji Aziz Ki?
Tungewasilisha, tungewaambia, lakini vile vile kuwasilisha ofa ni mazungumzo baina ya klabu na klabu, sio lazima kufika kwa watu na watu wakajua.
Lakini kama klabu ya soka ya Simba kuna azma pia mna malengo ya huyu mchezaji Aziz Ki?
Sisi ambacho tunakifahamu zaidi kupitia Wapo FM Radio ni kwamba tunakwenda kufanya usajili mzuri na kwenda kuleta wachezaji bora ambao kwa namna moja ama nyingine wataenda kuisaidia Simba Sports Club.
Unakiona vipi kiwango cha mchezaji Aziz Ki?
Ni mchezaji mzuri, amekulia kwenye misingi halisi ya mpira wa miguu, lakini kama haitoshi tayari ameshapata uzoefu wa michuano ya kimataifa na tumemuona kwenye mechi ambazo amecheza kwenye kombe la shirikisho Afrika amefanya vizuri. Ni mchezaji mzuri sana.
Na endapo kama atasajiliwa na klabu ya soka ya Simba anaweza kuwa na msaada mkubwa kwenye klabu hiyo.
Pasina shaka anaweza kwa sababu kama ambavyo nimeeleza hapo awali ni kwamba tayari ameshakuwa matured, umri wa miaka 26, tayari ni mchezaji mkubwa na tayari anafahamu mikiki mikiki Afrika. Kwa hiyo kwa klabu yoyote ambayo atasajiliwa Aziz Ki atakwenda kuwa msaada.
Wana Simba kana kwamba bado wana mashaka hivi, hawaoni zile rabsha za usajili kwenye klabu ya soka ya Simba, wakati kwa upande wa pili wao wanaona mambo ya kama yananogeshwa nogeshwa hivi. Kwenu nyinyi hili liko vipi?
Hakuna lazima wa kulinganisha na upande wa pili. Kama upande wa pili wenyewe wameshaanza pirika pirika, tuache waanze na waendelee, kwa sababu kila klabu ina mifumo yake ya kufanya kazi na kila klabu ina mipango yake. Sisi kama Simba, mpango wetu wa karibu wa hivi sasa ni kupata kocha. Baada ya hapo tumalizie ligi kuu ya NBC. Baada ya hapo sasa ndipo tutaanza pirika pirika za usajili. Na niwaambie tu wana Simba ya kwamba dirisha la usajili hata bado halijafunguliwa. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, muda utafika na kila kitu kitafanyika. Hilo ndio kusudio la kila mwana Simba na kila kiongozi wa Simba, ndicho ambacho anakusudia kukifanya msimu huu, kuleta watu kweli.